Nobody is perfect, wanasema wazungu. Hakuna aliyekamilika. Binadamu yoyote ana mapungufu. Alkamalu kulluhu lillah, ukamilifu uko kwa Allah peke yake, ndo hakosei. Udhaifu wowote anaofanya binadamu, uzembe wowote anaozembea katika utekelezaji wa majukumu yake, hasara anajiwekea mwenyewe. Kwa hiyo tukirudi kwa Allah, tumeambiwa kuna mizani, tunaenda kupimiwa. Kwa hiyo huyu hakufanya maovu, lakini na mema yake pia sio mengi, kiduchu analipwa hicho kiduchu chake basi. Umenifahamu? Hiyo ndo Allah kaita yaumu taghabun, siku ya kurudi kwake ni siku kila mtu atajuta. Utaijutia dakika ambayo ulikuwa unao uwezo wa kuitumia kwa kheri ukaiacha. Tunafundishana hapa maneno yako mazuri ya kusema, mbona tunaacha blank? Hata kama husemi maovu, lakini na mema pia husemi, unaacha tu wakati unapita. Sasa inatusibu sote. Kwa hiyo pale ulipozembea, uzembe utakugharimu mwenyewe. Pale ulipofanya uvivu, utakuja kujutia uvivu wako mwenyewe. Alimradi Allah anamonita kila kitu na atakuja kukulipa kwa mujibu wa ulichowasilisha. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Siku ya kurudi kwa Allah kila mtu atajua katanguliza nini na kachelewesha nini. Hadhulumiwi mtu. Wallahu a'lam. Kuna swali jingine? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu ni kwamba kwa mfano kama mtu ni fundi lakini akaitwa ni kafiri ajenge kanisa, yani kama kafiri na
Hebu nyanyua sauti kidogo, usitafune maneno.
yaani kwa mfano kama mtu ni fundi lakini akaitwa ni mtu akafiri kafiri alafu akujenge kanisa kama kuja kufanya kazi kwamba unajua kupata chochote. Sasa akakuita ufanye kazi yake, lakini ni kanisa.
Ndio.
Au kwa mfano dereva kaburi ashamzika mtu wake, sasa wewe ndio ukamtengeneza ile kaburi pale, alafu ile na msalaba, lakini wewe ni Muislamu. Sasa vipi hukumu yake?
Sheikh anauliza Muislamu kwenda kufanya kazi ya kanisa au yeye fundi muashi, pesa ya mapembe hana, lakini katokea mtu akamjengee kaburi lake amwekee na msalaba, inafaa? Inafaa Sheikh. Umefahamu? Kwa sababu tumeharamishiwa nguruwe, lakini kuna mlango wa itirari. Sasa hivi kweli tunaamka shauri halijulikani. Maana ukiondoka tu asubuhi unapewa orodha ya mahitaji. Unajua sabuni hamna humu. Mita unasikia inalia umeme umeisha. Watoto wanataka pesa ya skuli. Mfukoni huna shilingi moja. Sasa imetokea tenda hiyo, kafanye. Kwa sababu wewe unachofanya ni ujuzi wako. Wewe kuabudu. Umejenga, umepaka rangi, umefanya hivi, kafanye upate ile riski. Pesa haina uharamu kwa sababu kakupa kafiri, si umefanya kazi? Kwa hiyo inajuzu inshallah. Lakini unachotakiwa usishirikiane nao kwenye masala yao ya akida na ibada. Usiitakidi hivyo. Wewe kafanya kazi yako, jenga, chukua hela, nenda katumie na watoto. Wallahu aalam. Utakapoona ninatia mkazo hapa ukafiri, Uislamu utadhurika, hilo ndo jambo ambalo halifai, achana nalo. Lakini kwenda kumjengea haina shida, kajenge. Hawajakatazwa eti makafiri kuishi kwenye maeneo walipo Waislamu, na wanafanya mambo yao, wanafanya ibada zao. Wewe usije ukashirikiana nao kwenye akida yao na ibada yao. Lakini we jirani yako Mkristo kafiwa, unakwenda msibani, lakini huendi kuswalia maiti yao, wenyewe wanafanya misa. Usende kwenye misa, kafanya yale ya ubinadamu tu.
Panapikwa, unao mzigo wa kuni, mpe mchango wako, fanya hivi. Hayo mambo hayajakatazwa, wallahu a'lam.
Niongezee au tumaliza?
Takushangaa. Haya, twende. Naam.
Unajua mwalimu, hizi aya unapozisoma hizi, yani kuna tukio limetokea mbele ya Bwana Mtume alionyesha. Kwa mfano hizi aya tuambia kwamba kwa nyinyi waumini msiwaweke karibu au msishirikiane, yani msijipendekeze kwa makafiri, yani tusijipendekeze kwa makafiri, maana ilisha kutokea tukio, na ndio maana tunahadharishwa hivyo tusiwe karibu na makafiri.
Ndiyo.
Sasa kwamba mpaka zama hizo kuja Bwana Mtume kweli maswahaba pembeni Waislamu walikuwa wakijipendekeza kwa makafiri, ama hii au Bwana Mtume kwa tahadhari tu kwamba wale waamini wasijipendekeze.
Kabla ya Uislamu au kabla ya Mtume kuhamia Madina, watu wa Madina walikuwa wana mahusiano ya kimuamala na wasiokuwa Waislamu. Waliposilimu watu wa Madina, mahusiano yao yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo mtu ana ndugu zake katika Wayahudi au ana ndugu zake katika washirikina waabudu masanamu, anawatriti kama ndugu zake, na pengine ni wazee wake, anaheshimu maagizo yanayotoka kwa wazee. Sasa huku mtu huyu msikitini kaambiwa hivi, lakini akienda nyumbani kwenye familia anaambiwa vingine. Anayemwambia msikitini ni mtume wa Mungu, kamsikiliza na kamheshimu. Akaenda kuambiwa kule na baba yake mzazi, anamheshimu na anatakiwa amtii. Umenifahamu? Hasa huoni kuna mgongano kati ya agizo la huku na la huku? Sasa ukimtii huyu wa huku, umemsaliti huyu wa huku, umemwasi mtume wa Mungu. Kwa hiyo kwenye hili halisamehewi, patakuwa pana mgongano hapo. Umenifahamu? Ndiyo mzee wako, kiongozi wako, muitifaki wako, lakini kwenye maslahi ya dini haya masala hayana mwanya, hayana ruhusa. Utakuwaje na viongozi wawili na maagizo yao yanatofautiana, yanapingana? Utayatekelezaje yote? Huyu mwingine anakuambia vaa nguo, mwingine anakuambia nguo hiyo sitaki kukuona nayo, uvaaji huo sitaki. Anakuambia sisi tuna code of conduct, code of dressing. Sitaki mimi kuona mtu unakuja siku ya Ijumaa na kanzu hapa shule. Muislamu anakuambia hivyo, au kafiri anakuambia hivyo. Mtume kakwambia siku ya Ijumaa vaa nguo yako, tena nyeupe ndio inapendeza zaidi. Sasa utatekelezaje maagizo kama haya yanayokinzana? Inawezekana? Inawezekana kuvua na kuvaa wakati huo huo mmoja? Basi kaa upande mmoja. Huyu jamaa kauliza masala ya kazi yake ya mkono. Kazi ya mkono hasa wakati wa shida haigombi. Lakini hata hivyo tumeambiwa tuwatii viongozi. Kama kuna kiongozi katoa oda, sitaki kuona Waislamu wanafanya jambo fulani, unatii kiongozi. Lakini sasa hivi hatuna kiongozi, kila mmoja kiongozi mwenyewe. Jamaa hana pesa ya mapembe, fursa hiyo hapo, akafanya hiyo kazi. Ile nature ya kazi sio mbaya, akafasia anajenga tu kwa matofali na mota, ajenge, achukue pesa akatumie. Hawezi kuwakataza wale kufanya ibada zao, lakini kupokea maagizo kwa watu tofauti ambayo yanapingana, mmoja mu'min, mmoja kafir, haipaswi kupanda farasi wawili kwa wakati mmoja. Yaani una farasi wako wawili, utasema nitawapandia wote hao, upige msamba ki ki ki, unaenda, haiwezekani. Sheikh, maswala basi inatosha, muda umekuwa hafifu.
Mwingine tunaenda mbali, tuna mambo mengine. Liweke spare swali lako mpaka kesho, mpaka darasa ijayo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.